Mkuu wa Wilaya Kinondoni Saad Mtambule amewataka wakazi wanaoishi katika majengo ya Magomeni Kota kuendelea kuwa na subira wakati serikali kwa kushirikiana na DAWASA ikiweka utaratibu maalum ili wananchi wote waweze kupata maji ili kuondoa adha inayowakabili hivi sasa na ukosefu wa maji uliojitokeza. Hamisi Suleiman anaarifu.
Saadi ametoa wito huo wakati akizindua kisima cha maji safi na salama cha pili kilichojengwa na taasisi ya Al Ataa Foundation ya jijini Dar es Salaam, ambacho kitakuwa kinatoa lita 5,000 kwa siku ili kupunguza adha ya maji katika kota hizo zenye wakazi zaidi ya 4,000.
Kwa hiyo kinaenda kuongezea zile jitihada ya visima vingine ambao viko hapa katika jitihada hizo hizo za kuondoa kabisa changamoto ya maji. Lakini pia tunaye dada yetu hapa Juliet, yeye ni meneja wa DAWASA kwa mkoa huu wa Magomeni. Kama serikali pia pamoja na hizi misaada tunayopata kwa wadau, tumeendelea kupitia wizara yetu ya maji na hususani wenzetu wa DAWASA kuhakikisha tunaboresha huduma ya maji. Tuna mpango mkubwa ule kupitia TBA wa kuhakikisha maji yanapita kwenye kila apartment huko juu.
Tukaona kwamba kwa ushauri pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutoe mchango wetu. Nafikiri hichi ni kisima chetu cha pili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakazi wa maeneo haya wanapata huduma ya maji, kama mwenyekiti wa wakazi aliposema kwamba tuna kanuni inasema au methali inasema kwamba maji ni uhai. Bila shaka maji ni uhai. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata maji kwa urahisi, basi tutakuwa tumefanya jambo la maana.
Baadhi ya wananchi wanaoishi katika makazi hayo wameshukuru taasisi hiyo kwa kuelezea adha wanazopata kutokana na kukosekana kwa maji, lakini pia shida wanayopata kwa wale wanaoishi katika maghorofa ya juu.
Tulikuwa tunapata shida sana kuyatafuta maji, visima tulivyokuwa navyo vichache na tunayatoa maji nje. Lakini sasa hivi kila block likishuka linakutana na maji linapandisha tena juu. Tumepunguziwa kwa kiasi kikubwa sana usumbufu. Isipokuwa tunaomba wenzetu wa TBA na serikali yetu iendelee kutupandishia maji huko juu.
Kwa kweli tunawashukuru sana mkuu wa wilaya, tunakushukuru viongozi wote, George Abeli mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, pamoja na hii taasisi iliyotuchimbia kisima. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea.
Changamoto zetu kweli ni kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Katika majengo yetu kwa sasa, ukiingia mule ndani madumu yako mengi kushinda furniture, na huo ndio ukweli. Na hii yote kwa sababu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyumba zetu ni za ghorofa hizi. Mtu anaona bora aweke madumu mengi kuliko aweke furniture ili aweze kupata maji, kwa sababu maji ni uhai.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Viongozi wa amani pamoja na vyama vya siasa mkoa wa Tanga wamepongeza namna mchakato wa uchaguzi.